Umeshawahi kujikuta kwenye tatizo la kusahau sana? Na hii inaweza kuathiri sana mambo mengi. Inaweza kuathiri mawasiliano yako na watu wengine, inaweza kuathiri kazi yako, lakini pia inaweza kuathiri sana ufanisi wako katika mambo unayofanya. Na hapa sizungumzii tu ile kusahau kawaida, lakini nazungumzia usahaulifu uliopitiliza. Yaani wewe mwenyewe unajijua kabisa kwamba sasa hivi nina tatizo la kusahau. Sasa Harvard Medical School walishawahi kufanya utafiti, wakagundua kuna vitu vitano ambavyo vinawasababisha watu wengi sana waingie kwenye changamoto ya kusahau. Nia hapa ni kwamba ujue katika hizi changamoto ulizonazo, pengine ni ipi inasababisha, na pengine utahitaji msaada zaidi wa kidaktari au pengine wa kisaikolojia ili uweze kusaidika zaidi, ili tatizo la kusahau liweze kuondoka katika maisha, kwa sababu likiendelea kwa zaidi linaweza likasababisha matatizo makubwa zaidi kuliko yaliyoko sasa hivi. Ukijigundua kwamba ni mtu ambaye unasahau sana, nafikiri video ni ya muhimu sana kwako. Cha kwanza kabisa ambacho kiligundulika na Harvard Medical School ni stress, kwamba unapokuwa stressed, unapokuwa una msongo wa mawazo, unapokuwa na sonono kwenye maisha yako, huwa inasababisha uingie katika tatizo la kusahau. Eneo la kumbukumbu la ubongo wako huwa linaathirika. Kwa jaribu kuangalia, je, wewe kusahau kwako kumesababishwa na kuwa na stress? Kama ni stress, maana yake lazima ujue ni stress inayotokana na nini na unatakiwa kushughulikia namna gani. Ziko video nyingi ambazo nimezungumza namna ya kukabiliana na stress, unaweza ukazitafuta, lakini wakati mwingine pengine unaweza ukagundua utahitaji msaada wa kukutana na mwanasaikolojia au mshauri ili uziondoe zile stress. Eneo la pili ambalo limeonekana linasababisha watu wengi kusahau ni pombe, alcohol. Kuna kiwango fulani cha pombe kikiingia katika mwili wa mwanadamu huwa kinaenda kuathiri sehemu ya kumbukumbu, na hasa ile ambayo ni short term memory. Kwa hiyo ile sehemu ambayo ya kumbukumbu ya muda mfupi ndio inaathirika sana. Kwa hiyo mtu anakuwa anasahau vitu. Kwa hiyo watu ambao pia wamejiingiza katika kunywa pombe kwa kiwango kikubwa sana huwa wanafika sehemu wanaathirika. Na wakati mwingine inakuwa ni kama permanent damage, inakuwa ni kitu ambacho kinafika sehemu kinakuwa kama ndivyo hivyo mtu alivyo. Kwa hiyo inaathiri vitu vingi sana. Ndio unakuta ile mtu umwambie kitu mara moja, baadaye anakuambia ah, nilishasahau. Unajiuliza amesahau, umesahau je hichi kitu tulishaongea? Wakati mwingine ni moja ya sababu ni kwa sababu ya alcohol, kwa sababu ya kiwango fulani cha pombe kikiwa katika mwili wa wanadamu. Kuna kiwango fulani cha kilevi kikiingia huwa kinaenda kuathiri sehemu inayohusiana na kumbukumbu. Sasa kama una addiction kwenye upande wa pombe pia kuna jambo unaweza ukalifanya kwa kupata msaada. Kumbuka inawezekana kabisa kutoka kwenye hiyo changamoto. Jambo la tatu ambalo limeonekana linaathiri pia kumbukumbu za watu wengi ni medication. Mtu anapokuwa yuko katika matumizi fulani ya dawa. Kuna aina za dawa ambazo mtu ukitumia, moja ya side effect yake ni kwenye kumbukumbu. Ziko aina mbalimbali, lakini kuna aina nyingine unakuta mtu mwingine akitumia dawa za pressure, kuna namna fulani waga zinamsababisha anapoteza kumbukumbu, hasa zile za muda mfupi kwa namna fulani. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kwenye medication na fulani na zile dawa ndizo zinazokusababisha. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mbona na changamoto ya kumbukumbu. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba pengine kuna aina ya dawa. Kwa hiyo ili kujua hilo, pengine utahitaji kukutana na daktari wako umuulize ili aweze kushauri na kuambia. Wakati mwingine labda kuna dawa mbadala ambazo zinaweza zisiwe na hizo side effect kama ambazo ziko sasa hivi. Kwa sababu changamoto hii ni kwamba ikitokea kwa muda mrefu, baadaye inageuka inakuwa ni tabia, inageuka inakuwa ndivyo ulivyo, na hiyo itakuathiri sana katika utendaji wako wa kazi. Lakini kingine cha nne ni anxiety, ile hali ya kuwa na hofu kila wakati. Unapokuwa mtu ambaye una mashaka mashaka, yani una hofu ambayo inakuandama, hofu pengine kwa sababu ya mtu fulani amekuwekea hofu katika maisha yako, hofu pengine kwa sababu ya jambo fulani ambalo unahisi baya linakwenda kutokea, hofu kwa sababu ya pengine kuna kitu fulani hakijaenda sawa sawa. Ile anxiety, ile hali ya kuwa na mashaka kwamba is it going to go right, is it going to go wrong, ile hali ukiwa nayo kwenye akili yako, moja eneo linaathirika sana ni eneo lako la kumbukumbu. Kwa hiyo njia nzuri ya kufanya hii ni kwamba ushughulike na hicho kitu ambacho kinakuletea mashaka, kinakuletea hofu. Kikiondoka tu utashangaa memory yako, kumbukumbu yako, uwezo wako kukumbuka umerudi katika hali ya kawaida. Jambo la mwisho na la tano ni kukosa usingizi. Unapokuwa hujalala muda mrefu, aidha kwa sababu ya kazi, nature ya kazi yako, au wakati mwingine inawezekana ni kwa sababu ya stress ambazo umekuwa ukizipata, au anxiety, ile hali ya mashaka, hofu inasababisha pia watu wakose usingizi. Unaposhindwa kulala vizuri, na hapa nikizungumzia kulala sizungumzii idadi ya masaa unayolala. Nazungumzia quality of the sleep, sizungumzii quantity of the sleep. Unaweza ukalala masaa 8, unaweza ukalala masaa 6, lakini akili yako haijalala. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni uwezo wako wa kulala both mwili wako na akili yako ilale vizuri. Ukiamka kumbukumbu yako ina improve. Ukiwa unalala ukiwa na mang'amung'amu mengi, mawazo mawazo mengi, vitu vitu vingi vinavyokusumbua, mwisho wa siku utajikuta ile hali inaathiri eneo la ubongo wako, na hiyo itasababisha usiwe mtu ambaye unakumbuka vizuri. Na ukiwa mtu wa kusahau sahau, huwa inaleta matatizo makubwa sana kwenye mahusiano, kwenye biashara unafanya, au kama uko kazini. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba je, una tatizo la kutokukumbuka au una tatizo la kusahau sana? Ukishajua, kinachofuata ni ujiulize, je, katika tatizo hili la kusahau sana nililonalo, ni maeneo gani hapa au kitu gani kinaweza kikawa kimechangia na uchukue hatua gani? Ningependa nisikie kutoka kwako, hivi umeshawahi kukutana na hili tatizo la kusahau sana na unafikiri wewe ni kitu gani pengine katika hali ulisema yamechangia zaidi kwa wewe kuwa mtu msahaulifu? Na kumbuka, kitu cha muhimu zaidi ni kuchukua hatua itakayoondoa hiyo changamoto. Niandikie hapo kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi, ili tuendelee kuimprove namna ambavyo tunaishi maisha yetu. See you at the top.